So, hello guys, welcome back. It is yet another exciting episode of YUZZY Comedian Show. Mazee na appreciate vile tumeshikana mkono na tumeungana as a team. Mazee, the least you can do hapo hivyo ni kusubscribe, like, comment and share. Shikanisha dots ziweke hapo hivyo kwa comment section. I always appreciate. So guys, mazee nimekuwa na very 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 good research. Nimefanya research moja kali sana na big sana about the DCI because I wanted to make sure that we are working on the right track and tuko on the right place. So DCI amekuja pale, amekuja juzi na sahi she is the head of the state. Ako kila mahali. She's everywhere. But who knows her story? Hakuna hata mmoja. Mr. Shikanisha Dot hapa nimekuja kuwapatia ukweli about the DCI, the truth, the revelation kwenye DCI alitoka, ndio tusihang na tusiache bila content ati DCI tuko tu tuna exist. No, I want us to know who is DCI. So DCI came akakuja like few months ago and she came all the way from Uganda, of which sikujua kama alikuwa anakaa huku Kenya ama alikuwa anakaa Uganda. Mi nilimwona tu kwa kazi na tukakiaccept tukasema, "Hey madam, uko na kazi smart nini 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 nini." So DCI came, akasema anaitwa Akenga, Madam Akenga. But the real story about DCI, she was born in Uganda and she came into Kenya akiwa mdogo, akiwa very mdogo sana, akafanya studies hapa Kenya and akakuja pale akasoma chuo kikuu, akasoma, yeah, I think, yeah, secondary, chuo kikuu and such, but profession yake ikakuwa that she did the DCI thing, sijui vile inaitwa, sijafanya, sijajua hiyo jina. Hiyo jina ni ngumu, kizungu si ya kila mtu. So the truth about DCI is that she came with I think director, can you assist me with the diary penye nilikuwa nimeandika hizo vitu zote? Niangalilie please, because I don't want to hang, I don't want to give out false information. I want the reveal to be done. So DCI came from Uganda, yes, hatukatai na tukaaminiana pale, but what ilifanya tumsuspect me and you my viewers, it is because of the story that DCI has been giving us. Amekujanga pale anatuambia, and always Kenya anasemanga about Maxwell inakuanga ukweli, but the truth is kumbe huyu DCI have alikuwa anajua, okay, ile time Maxwell alikuwa Uganda tukabaka, ile time alikuwa anafanya kazi ya shamba boy, shamba. Ile time alikuwa anafanya kazi ya shamba boy, I hope naisema fiti. That time Maxwell and DCI knew each other. Kumbe DCI alikuwa like a side chick wakiwa pale Uganda, alikuwa wanasaidiana, wanaokoleana as good friends, besties with benefit. That is the real thing about Maxwell and DCI. Walikuwa wanaokoleana, wanasaidiana kimaisha, because Maxwell after kuenda pale kwa Kabaka, unajua, okay, ukienda a new town unakuanga so much innocent, but DCI was so much lovely. Alikuwa na intermingle na watu, alikuwa anaongeaongea na wao, but then hakuna that, okay, that time after, unajua ukienda kwa mtaa mpya lazima kwanza utulie, unanga kiherehere, unaonanga pale unanyamaza, unatulia. Siku ya kwanza unatembea peke yako, unaona kama watu wanakuangalia because kuna place unaweza enda una suspectiwa vitu kama hizo. So mtu mwenye alipata DCI alikuwa anafanya a shopkeeper, alikuwa anauza vitu za ma shop, ma cereals na ma fruits, vitu kama hizo. And actually I think director, sijui kama unaweza nipatia those videos, those short photos zake. Pia I came to find out, nikaona picha ya mtoto DCI madam mwenyewe akiwa pale hivyo na watoto wawili. I think alikuwa DCI ndio alikuwa mkubwa that time na watoto wawili, I think her best mabeste zake. Then kwa that photo nikaona DCI have a kid, nikaona DCI anakuanga na mtoto, of which huyu mtoto alikuwa wa Maxwell. That is why DCI is so much into revenge to Maxwell, because she want the revenge to be done. But kitu moja wanatuficha na Maxwell pale, they all know this and they are working together. That is why Maxwell alisema that hata kama ni kimehappen na kimeumana, you have to help me get what I want from these people. DCI ake, alikuwa anafanya, unajua pale kwa shop, Hakunanga pesa vile. Alafu tena the Ugandan people, of which you can bear me witness and you can do your own research, unaonanga pesa pale hivyo maybe sometimes ni changamoto, because according to the family you have the background story of you. So pale hivyo, as she was working as a shopkeeper, hakukuwa na do vile, na Maxwell alikuwa tu kijana wa mtaa pale, alikuwa tu anafanya tu kazi za home, ile kufagia, ku trench, kuosha osha, kama mwenye alikuwa anaosha hapa nyuma alia. So kuosha, yani usafi usafi, that is. But pale hivyo unajua obvious ukitokea mtaa kuna kale ka feeling, ukipata tu kadem nini unakatia yeye, oh, ni aje rada namna gani. Kumbe hapo ndipo walipatana na DCI, because Maxwell alikuwa anatumwa vitu kwa hiyo shop, because that shop belonged to one of Kabaka's friend. So and as a friend lazima tu uende pale kununua vitu nini nini, because hadi hapo unachukuanga na deni. So alikuwa anaenda pale anapatiwa vitu anarudi, anapatiwa vitu anarudi. That is how it happened. And then wakaenda hivyo 1 2 3 4 1 2 3 4, kakaingia date, kakaingia box. Then chiki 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 chiki, ndio huyo DCI ni mwenda wazimu. Pop pop. That was huko 19 sijui 90s huko, because that is a research I did, and that is 1990s there, yeah, if sikosei. Yeah, that is the research I did, because lazima ninge make sure that DCI Madam Akenga, our favorite investigator, tumejua story yake, ndio pale tukikuja kumwambia unafanya hivi na hivi yenye iko out of this Triple S story, isikuwe ni kitu mbaya, hatusikuwe tunamharm. Unajua hakuna kitu mbaya kama kupewa makosa yenye unajua obvious wewe huna na hujui. Have you gotten my point, guys? That is why mazee niliamua wacha niende from the root of that DCI nijue background story. Otherwise guys, I think umeona nimekuja na picha zake akiwa mtoto, akiwa the DCI akiwa kadogo sana sana sana, even the DCI na mtoto wake, because hiyo ni kitu amejaribu kuficha, ameficha kabisa na akasema, nakumbuka ile time walikuwa na Doreen pale kwa set, DCI said that hajawahi kuwa kwa uzazi because Doreen amekuwa too much into family stuff, amekuwa into motherhood, but DCI was out of that, alikuwa out of that. But nakumbuka, director, you can minimize that background noise please. Director, that noise is inatusumbua sana. Thank you, thank you so much. So that is when nilikuja pia nikafanya research nikaona DCI kumbe anakuanga na mtoto, of which mimi sijaijua. Na huyu mtoto ni mkubwa saa hii, saa hii ni mkubwa, because hiyo picha nimerelease hapo hivyo, sijui kama umeiona. Ni katoto, okay, sijui ni katoto kakubwa, ni kakubwa even from mtoto wa Doreen. That is why alikuwa ana force too much Doreen aolewe na Steve, because as a team up wakiwa wameshikana mkono pamoja, kila mtu ana gain. Do your own investigation. Jesus Christ. Do your own investigation, because those people trust you and they love you. Then at the end, come to conquer the world. And niko sure tutawin. That is why DCI amekuwa too much with good information. Wajua wasee mnasema wengine namuonea ama nawapatia uhondo ama nawapatia umbea ama nafanya nini. But the point is the real fact and the real truth. Pia nyinyi mumeona. I had even to release the, no, the pictures. I had to release the real DCI. Ndio tusimjudge na tusimfanyie kitu mbaya. Wacha tu tujue story yake venye iko and the real fact about that DCI. So pale hivyo wakakipatana. I think that is where nilikuwa nimefika. Wakapatana pale, ika happen venye it happen, because unajua ukiwork pamoja as ni kwa kampuni moja mnajuananga, you even exchange contacts na mnaanza kupatana. Kumbe DCI alikuwa kama safi back then in the days. Then ndo huyo Maxwell, nimeona mrembo, nimeona msupa, so lazima nichangamke, lazima nichangamke pale na niingize box. Akaingia pale kwa game, pap, wakaanza dating, wakadate, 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 mtoto akakuja out of plans. Unajua kuna ile game msee ucheza, unaona tu enyewe hii game haikuwa planned yani, but isha happen, isha happen. Okay, in Kenyan way tunasemanga oh, ulimess, vitu kama hizo, but iliki happen hivyo, ilikimess, let us say in a simpler term, ikamess, isha mess. Maxwell lazima tu ata lose job because amepatia mfanyakazi mwenzake mimba. Watakaa aje kwa hiyo compound? Watawork pamoja aje? Remember, this guy was working to Kabaka's friend shop. Alikuwa shopkeeper kwa hiyo shop, lakini Maxwell anafanya kwa Kabaka kwenyewe, na wameona hawa si wako na do. Na pia tena tukiangalia ile side ya mshahara, ile pesa walikuwa wanapata ilikuwa pesa kidogo, so lazima ujitetee. Hawa si wana earn billions of cash, wako na do, for example, that is what I'm saying, but ile mshahara unapatiwa ni kidogo, wafanye kazi wanapewa mshahara kidogo.
Umenipata? So pale hivyo umeona kuna do, umejaribu njia zote uongeze mshahara, upandishwe cheo, but at the end isha bounce. Kimeumana. So lazima wange make sure that for us ndo tupate haka kamshahara at least kaongezwe, lazima tusimame haya na hawa watu. But sasa ushanipatia ball. What will happen? What will happen? Kutendaje? Subscribe there guys. Subscribe, chukua 10 seconds. Subscribe. Usiogope kusubscribe, usisikie wivu, usisikie uchoyo. Mimi kitu nataka tu ni justice happen. I just sitaki upitwe na story yoyote hata kidogo. Nataka every pop-up notification ikiingia, you're the first person to see that story. Because kitu sipendi ni kipindi pia mimi. Sipendi vurugu na sipendi kipindi. I just want justice to happen. That is why nakwambia chukua your 10 seconds. Just 10. 10. Subscribe, like that video. Unajua the more inafikia watu wengi, the more pia serikali inaona yenyewe haiko in vain, inasaidia with one heart. Na hiyo ndio kitu tuna fight sisi wenyewe tuipate pale kwa meza. And that is so called justice. So pale hivyo umeumana, mdem ashapata ball. Jamaa ndio yule pale ni mfanyikazi Shaba boy. Ashapeana mimba kwa tajiri. Na huyu DCI ni kama, okay, ni kama tuseme me and my sister for example, or kama mtoto wa Doreen, wacha nimuite sister for now. Ni kama Doreen mtoto wake kasichana akuwe mkubwa, nimpatie kazi. Mimi for example ni mtoto wa Doreen, ni sister Doreen, nimpatie kazi. It is like that. Sijui kama unashikanisha dot. It is like that. So ndo yule pale hivyo, mimba ndo hiyo. Pap, what will happen? Maxwell amepeana mimba kwa tajiri. DCI ataenda wapi? Maxwell ataenda wapi? But hawa si wako na do. They got money, man. They got money. So lazima Maxwell angetumia akili, akili mtu wangu. Angetumia akili ajue the best way anaweza fanya kujitoa kwa hii story yote ni kurudi Kenya. Na because alienda for a few months, lazima tu angejaribu arudi na kitu na kakitu. So kitu yenye ilibaki pale hivyo ni Maxwell to kill Kabaka so that he gain the wealth from Kabaka's people. Kumbukeni pale Kabaka, I think according to the research and everything, he was left alone. I think, yeah, something like that. Alikuwa peke yake. So wanakaa, yeah. That is, by the way, that is why ilikuwa so much possible Kabaka to kuitikia James Whitney akuja wakae na the same house na work pamoja as a team, because Kabaka alikuwa a taxi driver. Alikuwa director, can you tell those boys to go because they are making noise and they are wananisumbua. Just tell them to leave. So Kabaka pale hivyo alikuwa Baba Shiba. He was, sorry. Nachanganyishwa na she na he inanisumbua. Pwe. I think ni kahawa nimekunywa. So pale hivyo Kabaka ndio Baba Shiba. Mtoto ako kwa tajiri na DCI ndio wako mwenda mzito. Mjamzito. Sasa game iko Kabaka utarudi, Maxwell atarudi Kenya. Atarudi na nini? Hana pesa. Amekaa for a very few months. Hakuna venye angetengeneza that wealth yote within that short period of time. Hata nyinyi wasee shikanisheni dots. Pesa ikujangi tu just like that. You work for them. You work for it, sorry. Lazima utie bidii. Lazima ujikaze ndio upate that pesa. That is why after kurudi Kenya alirudi so much with a lot of wealth. Akona pesa mingi, akona kakitu. But haka kakitu kametoka wapi? Through death. That is why I even had to return the two houses that Maxwell alikuwa amenipatia, the Kikuyu one, the Runda one. But Maxwell kukuja pale hakuadmit nishampatia mali yake, hakuadmit nishamrudishia vitu zake. Yeye alisema okay, yes, Yuzzy, unajua nimekuweka. Can you tell this guy to go, the director, because he's wasting my time? Thank you. Just tell him to go. Just go home. You talk next week. Where was I? Hangerudi Kenya bila, as in without anything. So lazima tu angekaa pale ajitafutie mali. The only option, because walikuwa so much close na huyu mzungu na pia huyu sasa the father of Shiba, Max, sorry, Kabaka. Option next ni kumuua. Hapo ndipo aliua the Kabaka na akamanage kupata the bracelet. Hiyo bracelet akiichukua ilikuwa like a sort of kitu ancient, ni kitu kama gift tu, ni kama gift. Sikumbuki kama you guys mnakumbuka the information about the DCI alipeana about the Rubigi swamp.
That Rubiki thing, it was a real thing because actually I had to do my research and nika reach out some good friends wenye wako Uganda to confirm kama kuna kuanga na Rubigi Swamp, na nikajua yenyewe iko, yenyewe iko, na nikajua that the research inasema that it became substantial in the 1980s, in the 1980s. Na bukeni in the 1987 the pete ikapatikana, written with an encrypted with a something written inside it. 1987, seven broken, so that italeta the activation thing. Shikanisha dots. Nilikwambia sirobokangi, napeana the real story of everything because I want you to know the truth. Sitaki ukipitwa na uhondo hata kidogo. Nataka ikikuja tu pop up notification pale, you are the first one to see. So ndo kale matajiri ndo hao. Maxwell, rudi Kenya. Huwezi rudi bila kitu. Umework for sijui ni 2 months ama ni 3 months because na huwezi rudi Kenya ukuje uuze bra zile za mademu ulikuwa unauza na unasema uko majuu because Uganda that time mazee ni majuu, lazima uende pale hivyo. Eh, Uganda mazee ni majuu. Sasa siku hizi tunaenda paka na gari, so tunasema hey, yenyewe niko majuu, niko Uganda. So ndo hiyo ika happen vile ilika happen, then tukakuja kujua ukweli that Maxwell after kupata that bracelet, his success started. Kumbukeni alipata bracelet akaiweka as a gift because hii bracelet haiko inatoka pale kwa the mzungu, the Maxwell. Na kumbuke since Kabaka alikuwa anabeba as a taxi driver, alikuwa anafanya kazi vizuri, alikuwa anapewa secrets. Kumbukeni mimi na wetu tukikaa karibu tuanze kushare good vibe and stuff, tutaongea tu vitu vingine. You still have to give me your story so that nishikanishe dots, nijue who the person, the kind of person yenye na work with. That is where alishikanisha dots akajua, oh okay, umekuwa ukiniambia hii story, hii na story, umeniambia that bracelet iko na sijui GPS and stuff, so what is it capable of doing? That is when nakwambianga, hata ukiambia your best friend, be very keen, be wise. Si kila mtu unapatia story yako hata kidogo, si kila mtu. Changamka akili. Everybody betrays you, as in no one is perfect. I always say that. So pale alikuwa amempatia ka story about hii bracelet na kuna pete ingine, lakini hakuwahi mwambia, by the way, hakuwahi mwamguzia about the pete hata kidogo, hakuwahi mguzia kitu about that. Hii ilikuja baadaye